Jeshi la polisi mkoa wa Katavi linamshikilia diwani wa kata ya Ikuba halmashauri ya Mpimbwe Bwana Emmanuel Bwasi na watu wengine 10 kwa kosa la kutaka kutorosha magunia 93 ya zao la ufuta kwa kutumia gari la kampuni ya uzalishaji mbegu pamoja na kumfanyia fujo mkuu wa wilaya ya Mlele Recho Kasanda. Kutoka Katavi, Zilpa Joseph na taarifa zaidi.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Katavi, kamishna msaidizi wa polisi Benjamin Kuzaga ameeleza kuwa watuhumiwa walikamatwa wakitaka kusafirisha kupeleka mkoani Rukwa zao hilo kinyume na taratibu zilizowekwa na mkoa zinazotaka zao hilo kuuzwa kwa mfumo wa stakabadhi ghalani.
Askari polisi wakiwa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Mlele iliyokuwa inaongozwa na Mheshimiwa Recho Kasanda, mkuu wa wilaya ya Mlele, katika zoezi la ufuatiliaji wa mpango mzima wa stakabadhi ghalani, walikamata gari namba T 924 DNE aina ya Fuso mali ya Matamba Enterprises lililokuwa likiendeshwa na dereva aitwaye Yusufu Zefania.
Kamanda Kuzaga amesema katika ukamataji huo watuhumiwa walileta fujo na kuharibu gari la mkuu wa wilaya ya Mlele.
Hata hivyo, gari la serikali lenye namba za usajili namba STL 5059 Land Cruiser linalotumiwa na mkuu wa wilaya ya Mlele limeharibiwa kwa kuvunjwa side mirror ya kulia pamoja na taa ya nyuma upande wa kulia, ambayo vile vile kioo cha mbele kimepigwa jiwe.
Aidha, Kamanda Kuzaga ametoa wito kwa wakulima kufuata maelekezo ya serikali na kuonya kuwa atakayekwenda kinyume atacheza na mkono wa sheria.
Magunia haya na wakiwa wameliweka katika, wanapakia katika gari hili ambalo linatumika kusambaza mbegu kwa wakulima. Kwa hiyo likipita barabarani huwezi kujua. Na alikuwa anatorosha ufuta huu kutoka mkoa wa Katavi kwenda mkoa wa Rukwa, ionekane kwamba huu ufuta sasa uko mkoa wa Rukwa.
Kutoka Katavi, Zilipa Joseph, ITV.
Na